Tusome lile neno, alafu baadaye nitatuongoza katika hali ya kujiombea. Nina dakika chache kwa sababu leo tuna mambo kadhaa ambayo tutayatimiza, lakini pia lazima tumpe Mungu nafasi yake ili aweze kubariki mioyo yetu katika jina la Yesu Kristo. Katika 1 Samuel chapter 9 kuna mambo nataka tujifunze pale kuhusu mtumishi wa Mungu mwenye anaitwa Saul. Alafu baadaye tutaweza kujiombea na najua Mungu atatubariki katika jina la Yesu Kristo. 1 Samuel chapter 9. Tutasoma tukirukaruka, alafu ukipata nafasi utaenda kuisoma yote, kwa sababu tutaguzia tu mistari michache, alafu baadaye utaenda kujisomea hayo mengine. Inasema hivi, nitasoma kwa lugha ya Kiswahili ndio nisome kwa uharaka. Verse 1, chapter 9 of 1 Samuel. Basi kulikuwa na mtu mmoja wa Benjamini, jina lake akiitwa Kishi, mwana wa Abieli, mwana wa Serori, mwana wa Bekorathi, mwana wa Afia, mwana wa Benjamini, mtu shujaa mwenye nguvu. Naye alikuwa na mwana aliyeitwa jina lake Sauli, kijana tena mzuri, wala katika wana wa Israeli hakuwako mtu mzuri kuliko yeye. Tangu mabega yake kwenda juu alikuwa mrefu kuliko watu wote. Na punda za Kishi baba yake Sauli walikuwa wamepotea. Kishi akamwambia Sauli mwanawe, haya basi, toa mtumishi mmoja pamoja nawe, uondoke uende ukawatafute punda hawa. Naye akapita kati ya nchi ya milima milima ya Efraimu, akapita na kati ya nchi ya Shalisha lakini hawakuwaona. Kisha wakapita kati ya nchi ya Shalimu, wala huko hawakuwako. Wakapita kati ya nchi ya Wabenjamini, lakini hawakuwapata. Hata walipofika nchi ya Sufu, Sauli akamwambia yule mtumishi aliyefuatana naye, haya na turudi, baba yangu asije akaacha kufikiria habari za punda, akatufikiria sisi. Naye akamwambia, tazama, katika mji huu mna mtu wa Mungu, naye ni mtu mwenye kuheshimiwa. Yote asemaye hutukia kweli kweli. Basi twende huko, labda yeye aweza kutuambia habari ya safari yetu tunayoiendea. Ndipo Sauli akamwambia mtumishi wake, lakini angalia, kama tukienda tumpelekee mtu huyo kitu gani? Maana chakula kimekwisha vyomboni mwetu, wala hapana zawadi ya kumpelekea mtu wa Mungu. Tuna nini sisi? Yule mtumishi akamjibu Sauli akasema, tazama, mkononi mwangu nina robo ya shekeli ya fedha. Nitampa huyo mtu wa Mungu fedha hiyo, atuambie njia yetu. Hapo zamani katika Israeli, mtu alipokwenda kuuliza neno kwa Mungu husema hivi, haya twende kwa muonaji. Maana mtu aitwaye sasa nabii hapo zamani aliitwa muonaji. Basi Sauli akamwambia mtumishi wake, umesema vyema, haya twende. Wakaenda mpaka mji ule uliokuwamo mtu wa Mungu. Watatufikishe hapo kwanza. Baba, tuwashukuru kwa sababu ya siku ya leo. Asante kwa sababu ya neno lako, e Bwana. Sisi tuko tayari Baba, ukasema nasi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na neno lako Bwana likapata nafasi ndani ya maisha yetu. Roho wa Bwana, tunapoketi tufundishe na hata utuelekeshe. Pia Baba, tusaidie kushika na hata kuwa watendaji wa neno. Pia umeahidi utalifuata neno lako na kulitimiza. Lifuate neno lako asubuhi ya leo ambalo linaingia ndani ya mioyo yetu, na Baba ukaweza kulifanikisha ndani yetu na hata kulitimiza katika maisha yetu. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Katika mahali ambapo tumesoma katika nchi ya wana wa Israeli, Samueli aliinuliwa na Mungu akiwa mtoto mdogo.
Tunajua wakati Eli alikuwa pale hekaluni na Samueli alikuwa ni mtoto wa Hana na Elikana, na hawaliishi miaka mingi sana bila mtoto. Na hatimaye wakati Penina aliolewa akapata watoto, akamdhihaki Hana. Hana akawa naombi mbele za Bwana, akamwambia Mungu, ninaomba tu jambo moja, ya kwamba unipatie angalau mtoto mwanaume, na ukinipatia ni ile hali ya kuniondolea aibu, na ukiniondolea aibu mimi mwenyewe nitakurejeshea huyo mtoto akutumikie. Na Hana wakati alimwachisha mtoto wake kunyonya, maandiko inasema akampeleka katika nyumbani mwa Bwana na akamwacha mahali pale, na akatoa sadaka za ng'ombe na akashukuru Mungu. Eli alikuwa anaishi pale hekaluni, alikuwa ni kuhani wa pale. Na basi wakati Samueli aliletwa, wakawa wanakaa pamoja naye pale hekaluni. Na usiku mmoja Samueli amelala, akasikia sauti inamuita, Samueli, Samueli. Yeye mwenyewe akainuka na akamwendea Eli. Akaenda akamuuliza Eli, unasemaje baba? Akamwambia, sijasema lolote na sijakuita. Kaenda tena akalala. Mara ya pili Mungu akamuita Samueli. Samueli alikuwa ni kijana mdogo sasa. Akamuita Samueli, Samueli. Samueli tena akarejea kwa Eli, akamwambia umeniita. Akamwambia sijakuita, enda. Na sasa Eli akaelewa ya kwamba huyu mtoto Samueli ni Mungu anaongea na yeye. Akamwambia mara hii akikuita mwambie sema Bwana, mtumishi wako anasikia. Na basi alipoenda na akalala, sasa mara ya tatu alipoitwa Samueli, Samueli, akasikia ile sauti sasa, akasema sema, mtumishi wako anasikia. Na basi Mungu akaongea na yeye na akamwelekesha Samueli kuhusu Eli aliyekuwa ni kuhani. Akampea maneno yake yote vile Eli ako na watoto na wale watoto wake hawaongozi kwa njia inayofaa, wanakuja wanakula chakula cha madhabahu, wanaenda wanalala na wanawake wengine na wanarejea. Na Mungu alikuwa ameongea sana na Eli kuhusu lile jambo, lakini Eli hakuwa anachukua hatua ya kuweza kukanya watoto wake ama kuwaonyesha njia ambayo inayofaa. Na basi Mungu akawa amekasirika na akamwelezea Samueli kila kitu atakachotenda. Na basi asubuhi ilipofika, Eli akamuuliza Samueli, je, alikuambia namna gani? Yeye akamwelezea hiyo hadithi yote, hakumficha. Alipomwelezea Eli hakuna chochote alifanya. Na hatimaye tunajua watoto wa Eli walipoenda vitani wakafa mahali pale. Eli alipopata ripoti akaanguka na kiti chake na akapasuka. Alikuwa amenona mpaka ametoa hii nyama ya hapa, akapasuka na akafa, na maisha yake ikawa hivyo pamoja na watoto wake. Na basi Samueli Mungu akamuinua akawa nabii, na kukawa sasa hakuna yule anaongoza wana wa Israeli. Samueli akawa sasa ndiye kiongozi wa wana wa Israeli, akawa akiwaongoza. Na basi wakaendelea na wana wa Israeli vizuri, akiwa kiongozi wao, akiwaelekesha vile wanafaa kufanya, akiwaelekesha vile wanafaa kuomba, na kila jambo likawa liko sawa. Lakini wana wa Israeli wakafikia mahali, kwa sababu wana wa Israeli walikuwa wasumbufu mara zote, wakasema hapana, sisi tunataka tukue na mfalme kama nchi zingine vile wako na wafalme. Na Samueli akamwendea Mungu, na alipomwendea Mungu, Mungu akamwambia haina shida, tutawapatia kiongozi atakayewaongoza ama mfalme atakayewaongoza, kwa sababu wamedai hivyo. Lakini wajue ya kwamba hawajakukataa wewe Samueli, lakini wamenikataa mimi nikiwa Mungu. Lakini kwa sababu ya tamanio lao, kwa sababu ya ombi lao, nitawapatia yule mfalme atakayewaongoza. Na basi hapo chapter 9, sasa Samueli hajui ni nani, lakini Mungu alikuwa amemwandaa siku hiyo, amemwambia kwamba kuna yule nitakayemtuma na akija, kwa sababu Samueli ama makuhani the Levites walikuwa wanagawiwa nyama yao na chakula chao kilikuwa kinawekwa kando. So akaambiwa kuna sehemu leo yule nitakayemtuma utakayempatia katika sehemu yenu pale. Na kwa hivyo Samueli akawa amejiandaa na akigojea hajui ni nani. Na Mungu naye akasababisha baba yake Sauli punda zake ziweze kupotea, ambaye alikuwa anaitwa Kishi. Punda zikawa zimepotea.
Na wakati ule punda zilikuwa zinatumika kwa sababu ya kufanya kazi ya kubeba mizigo na mambo hayo mengine yote. Kwa hivyo sasa mahali ambapo tumeweza kusoma chapter 9, tunasikia vile sasa baba yake Sauli ambaye alikuwa anaitwa Kishi akaamuru katika verse 2, Kishi had a son named Saul, as handsome a young man as could be found anywhere in Israel, and he was a head taller than anyone else. Ya kwamba huyu Kishi alikuwa na kijana wake ambaye aliitwa Sauli. Na Sauli, maandiko inasema ya kwamba he was handsome, alikuwa ni mrembo. Kiswahili inasema alikuwa ni mzuri, but Kiingereza inasema he was handsome. Sisi tunajua mtu handsome vile anakaa. Kwa hivyo alikuwa ni mtu aliye na sura ya kupendeka, alikuwa ni mtu aliyekuwa na sura ambayo ni mzuri ya kupendeza. Alafu pia yeye huyu kijana wa Kishi aliyekuwa akiitwa Sauli alikuwa ni kijana ambaye alikuwa ni mrefu kuliko watu wote. Yaani pale Israeli hakukuwa na mwingine mrefu kama yeye. So alikuwa ni mrefu sana, kwa hivyo kila mtu angemuona. Na kwa hivyo kwa sababu punda zao zilikuwa zimepotea, so Kishi akamtuma Sauli, na wakatoka na mfanyakazi mmoja, one servant, na wakaenda kutafuta zile punda. Walipoenda, tumesikia nchi ambazo waliweza kupitia. Wacha nisome kwa Kiswahili. Verse 3 pale tusikie vile inasema. Nitairudia tu alafu tutaendelea. Anasema hivi verse 3, na punda za Kishi baba yake Sauli walikuwa wamepotea. Kisha akamwambia Sauli mwanawe, haya basi toa mtumishi mmoja pamoja nawe uondoke uende ukamtafute punda hao. Na ujumbe wa Mungu uko pale. Je, wewe unatafuta nini katika maisha yako? Ni nini hicho unatafuta? Kwa sababu hata kama tumeokoka tuko ndani ya Kristo, kuna watu wanatafuta kumjua Kristo, kuna watu wanatafuta kujua maisha ya wengine, kuna watu wanatafuta kujua kanisa hili liko namna gani, kuna watu wanatafuta mambo mengine. Lakini ndani ya moyo wako wewe unamtafuta nani? Kwa sababu yule unayemtafuta utampata, na kile unachokitafuta utakipata pia. Kama umekuja kutafuta mambo utapata, kama umekuja kutafuta mambo fulani utayapata, lakini kama umekuja kumtafuta Kristo pia utampata katika maisha yako. So mstari wa 4, naye akapita kati ya nchi ya milima milima ya Efraimu, akapita na kati ya nchi ya Shalisha, lakini hawakuwaona. Kisha wakapita kati ya nchi ya Shalimu, wala huko hawakuwako. Wakapita kati ya nchi ya Wabenyamini, lakini hawakuwapata. So walikuwa wanatembea katika hizo milima zote. Haikukuwa ni kazi rahisi kutoka mlima huu kwenda mlima ule mwingine, wakitafuta wale punda, na punda nao hawaonekani, wamepotea. Lakini ujue ya kwamba Mungu naye anatafuta yule atakayekuwa kiongozi wa wana wa Israeli. Kwa hivyo yeye haelewi, Sauli hata hajijui, mtumishi waliye naye hawajui, hata Samueli hajui ni nani, hata baba yake haelewi huyu ni nani. Hebu tusikie vile inasema, hata walipofika nchi ya Sufu, Sauli akamwambia yule mtumishi aliyefuatana naye, haya na turudi, baba yangu asije akaacha kufikiria habari za punda akatufikiria sisi. Yeye sasa ameanza kuhurumia baba yake, na anasema wacha twende tumwambie tumeenda milima yote hatujapata wale wanapunda. Lakini kwa sababu ilikuwa ni siku yake ambayo Mungu alikuwa ameiteua, yule mjakazi akasema namna gani? Naye akamwambia, verse 6, naye akamwambia, tazama katika mji huu mna mtu wa Mungu, naye ni mtu mwenye kuheshimiwa, yote asemayo hutukia kweli kweli. Basi twende huko, labda yeye aweza kutuambia habari ya safari yetu tunayoiendea. Sasa huyu mjakazi ama mtumishi aliyetumwa pamoja na Sauli, yeye ndiye anamwambia wacha twende tu tutafute, hata kama ni mtumishi wa Mungu aliye katika eneo hili, tuone vile atakavyotuambia. Kwa sababu wakati ule waliamini kuuliza mashauri kutoka kwa, walikuwa wanaitwa the seers, the prophets ambao ni wa sasa. So walikuwa wanaenda Kwa sasa wanaitwa maprophet, but those days they were called seers, walikuwa wanaitwa waonaji. So akaenda wakaenda, utasoma pale na utasikia. So akamwambia wacha twende tusikie vile atakavyotuelekesha. Verse 7, ndipo Sauli akamwambia mtumishi wake, lakini angalia kama tukienda tumpelekee mtu huyu kitu gani? Maana chakula kimekwisha vyomboni mwetu, wala hapana zawadi ya kumpea mtu wa Mungu, tuna nini sisi? Huyu mjakazi ama huyu mtumishi alikuwa ni mtu ambaye alijielewa. Biblia inasema katika mstari wa 8, yule mtumishi akajibu Sauli akasema, tazama mkononi mwangu nina robo ya shekeli ya fedha, nitampa huyu mtu wa Mungu fedha hiyo atuambie njia yetu. Kwa sababu wakati ule haungeenda kwa mtumishi wa Mungu ambaye ni prophet ama ni seer bila chochote, haungeenda mikono mitupu. Na Sauli alijua hivyo. So wakati huyu mjakazi wao ama mfanyakazi anamwambia twende, anamwambia mimi sina chochote, lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu huyu mjakazi alisababisha maono iweze kuwafikiana. Wakati Saul anasema hivi, yeye alikuwa na jawabu la kusema. Mstari wa 9, hapo zamani katika Israeli mtu alipokwenda kuuliza neno kwa Mungu husema hivi, haya tuende kwa mwonaji, maana mtu aitwaye sasa nabii hapo zamani aliitwa mwonaji. Basi Sauli akamwambia mtumishi wake, umesema vyema, haya twende. Wakaenda mpaka mji ule aliokuwamo mtu wa Mungu. Hata walipokwea kwenda mjini, wakakutana na wasichana wanatoka kwenda kuteka maji, wakawaambia, je, mwonaji yuko? Nao wakamjibu wakasema, yuko, tazama yuko huko mbele yako, yuko huko mbele yako. Fanyeni haraka sasa, maana hivi leo amekuja mjini, kwa sababu watu wanadhabihu leo katika mahali pa juu. So wakakutana wale wasichana wakawaelezea, walikuwa wamekaribia, tunasikia wakawaambia yuko. Na tunasikia siku hiyo ilikuwa ni siku yenye yule muonaji ama huyu nabii alikuwa amekuja katika ule mji. Mkiingia mjini tu mara mtamuona, kabla hajakwea kwenda mahali pa juu ale chakula, maana watu hawatakula hata yeye atakapokuja, kwa sababu yeye ndiye anayeibarikia dhabihu, kisha hao watu walioalikwa hula. Basi kweeni sasa, maana wakati huo ndio mtakapomuona. Nao wakakwea, verse 14, nao wakakwea kwenda mjini. I think hiyo inaeleweka vizuri ya kwamba wakati ule walikuwa wanaenda kutoa dhabihu pale mlimani, hawangeweza kula kabla ya kuhani hajafika. Lazima kwanza kuhani afike aweze kubariki na kuombea mpaka kile chakula, na waweze kukula pamoja, na aweze kupokea zile sacrifice, aweze kupokea zile dhabihu. So wakaambiwa waharakishe kwa sababu wako karibu kwenda kukula. Mstari wa 14, nao wakakwea kwenda mjini. Nao walipofika wakaingia mjini, tazama Samueli akawatokea kwenda mahali pa juu. Basi Bwana alikuwa amemfunulia Samueli siku moja kabla Sauli hajamuendea, akisema, kesho wakati kama huu nitakuletea mtu kutoka nchi ya Benjamini, nawe mtie mafuta ili awe mkuu juu ya watu wangu Israeli, naye atawaokoa watu wangu na mikono ya Wafilisti, na maana nimewaangalia watu wangu, kwa sababu kilio chao kimenifikia. Hata Samueli alipomuona, nilikuwa nimeguzia hiyo ya kwamba Samueli alikuwa ameandaliwa na Mungu na ameambiwa ya kwamba kuna yule atakayekuja, ila hajui ni nani. Hebu tuone vile inaendelea mstari wa 17. Hata Samueli alipomuona Sauli, Bwana akamwambia, huyu ndiye niliyekuambia habari zake. Na ndio waga nasema ya kwamba wakati Mungu anaongea, hawezi kukuachia katikati, hawezi kukuacha umehang. Kile Mungu ameanza mwenyewe anakimalizia. So sasa amemwambia, huyu ndiye niliyekuambia habari zake, huyu ndiye atakayewamiliki watu wangu. Ndipo Sauli akamkaribia Samueli langoni akasema, tafadhali uniambie nyumba ya mwonaji iko wapi? Samueli akamjibu Sauli akasema, mimi ndimi mwonaji. Tangulia mbele yangu kwe mpaka mahali pa juu, kwa maana mtakula pamoja nami leo.
Kisha asubuhi nitakuacha uende zako, nami nitakwambia yote uliyo nayo moyoni mwako. Sikia vile Samueli anamuelezea. Sauli ameenda kuuliza punda za baba yake na anahurumia baba yake atashindwa wameenda wapi, lakini Samueli tayari Mungu amemwandaa, na kwa hivyo akamwambia sasa hata atalala ili aweze kumwelezea yote, na watakula pamoja zile vitu vitakatifu. Na wale punda zako waliopotea siku hizi tatu usijiudhi kwa ajili yao, maana wameonekana, na yote yaliyotamkika katika Israeli amewekewa nani? Si wewe na nyumba yote ya baba yako? Sasa amemwambia katika mstari wa 20 ya kwamba punda zake waliopotea tayari wamepatikana. Na ndio nikasema hata nasi sisi ambao tuko kanisani, kile tunatafuta Mungu ni mwaminifu sana, atatupea. Kama umekuja kutafuta Mungu, huyo Mungu atajidhihirisha ndani yako, kwa sababu maybe kuna mtu ambaye hajajua anakuja kumtafuta nani kanisani, ama kwa nini anakuja nyumbani mwa Bwana. Na kwa hivyo Sauli yeye alikuwa anaenda kutafuta punda ambazo zilikuwa zimepotea, lakini akaambiwa tayari zimepatikana. Kwa sababu kama baba yake Sauli angemkosa Sauli, labda wangetoka na kikosi kwenda kumtafuta, lakini sasa punda wakafika, akajua tu labda naye anakuja tu, yuko njiani. Na Biblia inasema pale kumbe walitafuta siku tatu, wamehangaika, wamesumbuka katika ile milima yote, na kwa hivyo punda zikapatikana, baba akawa na amani. Mstari wa 21, basi Sauli akajibu akasema, je, mimi si Mbenyamini, mtu wa kabila iliyo ndogo kuliko kabila zote za Israeli? Kabila ya Benjamin katika Israeli walikuwa ndio wachache, hawakuwa wengi, na pia hawakuwa na ule uwezo sana. So akaambiwa na jamaa ya nayo si ndogo kuliko jamaa zote za kabila za Benjamini. Kwa nini basi kuniambia hivyo? Haya, huyo ni Sauli anaongea. Naye Samueli akamtoa Sauli na watumishi wake, akawaleta ndani sebuleni, akawaketisha mahali pa heshima kati ya watu walioalikwa, na jumla yao walikuwa kama watu 30. Samueli akamwambia mpishi, leta ile sehemu niliyokupa, hiyo niliyokuambia iweke akiba. Hiyo ndio sasa ilikuwa imewekwa akiba, ambayo ilikuwa ni ya yule atakayeletwa, ambaye atakuwa kiongozi wa wana wa Israeli. Hebu tusikie. Basi mpishi akatoa paja na nyama iliyokuwa juu yake, akaiweka mbele ya Sauli. Samueli akasema, iliyowekwa akiba ndiyo hiyo, iweke mbele yako ule, kwa sababu umewekewa hiyo wewe hata wakati uliokusudiwa. Maana nalisema nimewaalika watu. Basi Sauli akala pamoja na Samueli siku hiyo. Walikuwa wanawekewa chakula chao ambacho ni nyama, ambao wana wa Israeli walikuwa wameelekeshwa ni nyama ya aina gani, steak yenye wataweza kuwawekea wale watumishi watakao kula pamoja. Na basi siku hiyo tunasikia akaweka akiba, kwa sababu aliwaambia kuna wengine kando na wale tunakuwa pamoja, kuna wageni wengine wanakuja. Hata waliposhuka kutoka mahali pa juu na kufika mjini, akaongea na Sauli darini, nao wakaamka alfajiri. Kisha ikawa kulipopambazuka, Samueli akamuita Sauli darini akisema, inuka nikupeleke kwenu. Basi Sauli akainuka, nao wakatoka wote wawili, yeye na Samueli. Hata walipokuwa wakishuka mwisho wa mji, Samueli akamwambia Sauli, mwambie mtumishi atangulie. Naye akatangulia. Bali wewe simama hapa sasa, ili nikuambie neno la Mungu. Nadhani vile tunasoma hiyo hadithi ya Samueli, kuna mambo tunaelewa ama kuna mambo tunajifunza kuhusu vile Mungu anafanyanga kazi. Na Samueli alikuwa amepewa hekima na Mungu, hangemwaga maneno ya Sauli mbele ya huyu mfanyakazi. Na ndio unasikia akimwambia tangulia. Na ni mzuri kama Wakristo, Mungu atupatie hiyo wisdom ya kwamba tutaelewa ni magani yanafaa.
Kwa maana ukiwa Mkristo mwenye hana wisdom, utaropoka mambo ovyo ovyo. Hautaweza kuelewa ni wapi nafaa niseme haya, ni wapi sifai kusema haya. So Samueli alikuwa na hekima, na kwa hivyo akamwambia, na mwambie mtumishi atangulie ili nikuambie neno la Bwana. Usiku tumesikia walilala pamoja pale kwenye chumba cha juu, wakalala pamoja, wakaongea mambo, akamtayarisha na akampea ujumbe. Hebu tusikie vile anaendelea kusema pale ukisoma katika chapter 10. Ndipo Samueli akatoa sura ya 10. Ndipo Samueli akatoa kichupa cha mafuta, akayamimina kichwani pake, akambusu akasema, Je, Bwana hakukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli? Nawe utamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mikono ya adui zao. Kisha hii itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta uwe mkuu juu ya urithi wake. Sasa amemtia mafuta, wako tu wawili. Yule mfanyakazi ametangulia na akamtamkia yale maneno. Utakapoondoka kwangu leo, utakutana na wanaume wawili karibu na kaburi la Raheli katika mpaka wa Benyamini huko Selsa. Nao watakuambia, punda hao uliokwenda kuwatafuta wameonekana. Na tazama, baba yako ameacha kufikiri habari za punda, anafikiri habari zenu, akisema, nifanye nini kwa ajili ya mwanangu? Kisha utakwenda mbele kutoka hapo na kufika kwa mwaloni wa Tabori, na hapo watu watatu watakutana nawe wanaokwea kuendea Mungu huko Betheli. Mmoja anachukua wanambuzi watatu, na mwingine anachukua mikate mitatu, na mwingine anachukua kiriba cha divai. Si tunajua tatu tatu inamaanisha nini? Utatu wa Mungu, si ndivyo? Number 3. Number 3 mara zote inasimamia utatu wa Mungu. God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. So tunaona mbuzi watatu, mikate mitatu. So 3 inasimamia hiyo. So anaendelea kuelekeshwa vile atakutana na wale watu wote na vile watakavyomtabiria. Kwa sababu nimesema Mungu akianza anapelekana na lile jambo, na pia anaendelea kulitia muhuri, anaendelea kusema kile kinatendeka. Nao watakusalamia na kukupa mikate miwili, nawe utaipokea mikononi mwao. Baada ya hayo utafika Gibea ya Mungu, hapo palipo na ng'ombe na ngome ya Wafilisti. Kisha itakuwa utakapofika mjini utakutana na kundi la manabii wakishuka kutoka mahali pa juu, wenye kinanda na tari na kinubi na filimbi mbele yao, nao watakuwa wakitabiri. Na Roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Basi hapo ishara hizi zitakapotukia, fanya kama uonavyo vyema, kwa kuwa Mungu yu pamoja nawe. Nitafikisha hapo, lakini ukienda nyumbani, ama tumalizie 8. Nawe utateremka mbele yangu mpaka Gilgali, nami angalia, nitakuteremkia huko ili kutoa sadaka za kuteketezwa na kuchinja sadaka za amani. Siku 7 utagoja hadi nitakapokujia na kukuonyesha yatakayo kupasa kufanya. Ukiendelea huko kwingine utasoma hiyo hadithi yote na utaweza kuelewa vile Sauli aliweza kuinuliwa na akawekwa awe mfalme kwa wana wa Israeli. Na Mungu alikuwa amesema kwamba atapigana na maadui zake. Lakini pale chini katika hiyo chapter 10 utasikia kile ambacho kiliweza kuendelea, ya kwamba huyu mtumishi wa Mungu Sauli hakukuwa ni kwa kusudi la Mungu, ni watu walimchagua. Alikuwa amechaguliwa na watu, alikuwa ni watu walitamani. So he was people's opinion, ni watu walitaka, waliitisha. Wakati wa Mungu haukuwa umefika.
Ya kwamba aweke kiongozi mwingine Israeli, kwa sababu Samueli na Mungu ndio walikuwa wanaongoza wana wa Israeli. Lakini watu wakaanza kusema hata sisi tunataka kufanana na wale watu wengine, tunataka tupewe mfalme, hata sisi tukuange na mfalme wetu. Na yeye Mungu ni nani? Kile utamuomba hicho ndicho atakachokupatia. Kwa hivyo akasema nitawapatia. Ukisoma katika hizo chapter zingine anasema ya kwamba nitawapatia kiongozi wao yule ambaye atawafanyia yale mambo yote yenye yameandikwa pale, kuwafinyilia na mambo hayo mengine yote. Na kweli Sauli akaingia akapigana na Wafilisti, akawashinda na akafanya hizo kazi zingine zote. Lakini sasa alipotumwa kwa Waamaleki, hapo ndo aliangukia mtihani. Tunajua hiyo hadithi, hakutii kile Mungu alimwambia. Na kwa sababu Mungu alikuwa ametia Daudi mafuta, na Daudi ametiwa mafuta akiwa mtoto, hata hajielewi. Yeye anatoka na anakimbia, anaendelea kuchunga kondoo za baba yake, na hatimaye yeye ndiye mfalme wa wana wa Israeli ambao Mungu alimuandaa. So Mungu vile anafanya kazi zake sio kama vile sisi wanadamu tunaweza fanya, na sio kama vile sisi tunawaza, na sio kama vile sisi tunapanga. Mungu anafanyanga kile kinampendeza. Tunaweza tangulia mambo zetu, lakini Mungu mwenyewe kuna kile amekusudia katika maisha yetu. Yeye Sauli ameenda kutafuta kondoo za baba yake, ama kutafuta punda za baba yake, lakini Mungu anamtafuta yeye. So wakati mwingine wewe sijui unatafuta nini katika maisha yako, lakini kuna kile Mungu alikusudia kikaweza kufanyika katika maisha yako, na hakuna mwanadamu anaweza akazuilia. Katika Isaiah 46 verse 10 inasema hakuna mwanadamu yoyote anaweza zuilia kile wewe Mungu alitaka ukue. Yeye Mungu atatimiza kile alitaka wewe ukue katika maisha yako. So Sauli ako innocent, yeye hatajawahi fikiria, hata hajawahi ota, lakini Samueli Mungu amemwandaa na amemtayarisha. Huyo ndio Mungu tunaongea siku ya leo, ya kwamba Mungu tunayemwabudu ni Mungu anayeongea, ni Mungu anayefanya mambo, ni Mungu anayetimiza hoja zetu, ni Mungu anayetuinua, ni Mungu anayetubariki, ni Mungu anayetuwazia mawazo mazuri. Kuna wale wameimba hapo wakasema ya kwamba Mungu wetu anatuwazia mawazo yaliyo mazuri. Kwa hivyo hata siku hii ya leo wewe haujui kile Mungu amekuandalia, wewe haujui ni mipango gani Mungu aliyo nayo, lakini yeye anajua. Labda wewe unaona hiyo shida yako kama vile Sauli alikuwa anaona shida ya punda zao kupotea, ameenda kuzitafuta. Labda nawe siku ya leo kuna yale unayaona kwa macho yako, unajiuliza, je, itakuwaje kwa maisha yangu? Nitaendeleaje katika haya maisha? Lakini nasema ya kwamba huyu Mungu aliyekuwa wakati ule, aliyenena na Samueli atakunenea, aliyemuongoza Sauli pasipo kujua, kumbe anaenda kuteuliwa kuwa mfalme, yeye hakujua lolote. Huyo Mungu bado yuko, na huyo Mungu bado kuna mambo anafanya katika maisha yetu. Kwa hivyo siku ya leo sijui unajiona namna gani, kwa maana sisi kama wanadamu tunajionanga katika udhaifu wetu, tunajionanga katika kushindwa kwetu, tunajionanga katika yale labda watu wanasema, lakini Mungu ana mpango mwema kwa sababu ya maisha yako. Usikate tamaa, usivunjike moyo. Mmoja alisema nyakati hizi watu wengi wanakata tamaa. Usikate tamaa mpendwa, wewe ambao umeokolewa na Mungu, wewe ambao umeokolewa na Yesu Kristo, jua ya kwamba kuna kile Mungu anawaza, kuna kile Mungu anapanga kwa sababu ya maisha yako. Atakufikisha mahali penye hata wewe utashangaa, kumbe Mungu aliniandalia haya, kumbe haya ndio Mungu alinipangia, kumbe haya ndio Mungu alitaka niweze kufanya katika maisha yangu. Kwa hivyo siku hii ya leo mpendwa, nataka tu moyo wako uinuke, usione hali zako, usione penye uko. Kuna Mungu anayebadilisha mambo, kuna Mungu anayeinua watu, kuna Mungu anatimiza kilio chako, kuna Mungu ambaye anajibu maombi yako. Sauli yeye alitoka tu, lakini imagine wakati huo mwingine baada ya siku chache alikuwa ni mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Naye hata hakujua. Sasa wewe hata hujui ni nini Mungu amekupangia. Labda wewe ni mtu mkubwa sana, na Mungu akikuja hakuna mwenye anamzuilianga. So wewe mtafute Mungu, mpende Mungu, Liitie jina lake. Wacha kusumbuka na uto tu vitu twingine tudogo tudogo, kwa sababu Wakristo wa saa hii, kama vile tulisema ile Sunday ya Pasaka, wengi wamekosa kufocus na Mungu, wanafocus na hali. Saizi kweli maisha ni ngumu kwa kila mmoja, but ukiwa na Mungu, Mungu wetu kuna kitu inamshinda. Mungu wetu hakuna kitu ngumu kwake. All things are possible. Kwake mambo yote yanawezekana. Na kama mambo yote yanawezekana, hatutalia kama wale hawajui Mungu. Hatutasononeka kama wale hawajui Mungu, kwa sababu kuna mazuri anatuwazia, kuna mipango aliyo nayo kwa sababu ya maisha yetu, kuna mambo mazuri ambayo ametuandalia sisi ambao tumeitanishwa na jina lake, na hata tuacha tuangamie unless sisi tujipeleke katika njia ya uangamivu. Lakini Mungu hawezi kutuacha tuangamie, hata ufike mwisho, hata uone kabisa sina mbele wala nyuma. Mungu tu mwenyewe kuna kile atafanya katika maisha yako. Hakuna mtu wa Mungu ambaye Mungu anamuacha. Hakuna mtu anayemtafuta Mungu ambaye Mungu anamuacha ati mpaka afike mahali kabisa sasa inaonekana kabisa yule mtu ameisha. Hakuna mtu anayemtafuta Mungu, Mungu atakuwa pamoja naye. Sauli alienda kutafuta punda za baba yake, na wewe sijui unatafuta nini kwa huyu Mungu. Siku ya leo sikuwe kama vile aliambiwa ya kwamba punda zako zimepatikana, na wewe kile unatafuta kutoka kwake si ukipate siku ya leo, kwa sababu kwa Mungu yeye wanaomtafuta atajidhihirisha kwao, kwa sababu wanamtafuta na kwa sababu wamesimama na hao. Hata ukisoma katika Biblia nyakati za kale, wote waliotembea na Mungu, Mungu alikuja na akawasaidia. Katika Agano Jipya, wote ambao walitembea na Mungu wakati wa Yesu Kristo, tunaona mitume, hata kama kulikuwa na namna gani, kulikuwa na changamoto, Mungu hakuwaibisha, Mungu hakuwaacha, alitembea pamoja na hawa. Na hata wale wote tunasoma wa baba wetu wa imani walitembea na Mungu, si kwamba hawakuwa na changamoto. Ukiangalia hadithi ya Ibrahimu, Ibrahimu hakuwa na mtoto mpaka hata siku moja katika Genesis chapter 17 anaenda na anaambia Mungu, sasa kweli Mungu umenibariki, kwa sababu Ibrahimu alikuwa ni tajiri, umenipea utajiri huu wote, lakini yule niko naye hapa ni mtoto wa mjomba wangu, ni mtoto ni Rutu. Sasa itakuwaje ya kwamba ndiye atakayebeba urithi huu wote na mimi sina mtoto yoyote? Na ndio unasikia Mungu akamwekea agano, akamwambia nitakupatia mtoto. Na ndio tunakumbuka vile aliambiwa achinje na angalie kunguru wasikuje kuharibu, na yeye akaangalia, lakini baadaye akalala kidogo, akasinzia kidogo. Mchana mzima ameshinda akifukuza kunguru, mchana mzima ameshinda akizifukuza. Lakini sasa kuelekea masaa za jioni, wakati Mungu alikuwa akuja ili wapokee dhabihu ile, akasinzia kidogo. Na kwa sababu walikuwa wanafanya maagano ya mtoto na generation ya kizazi kile ambacho kitatoka kwenye mizizi ya Ibrahimu na Sara, kwa sababu ilikuwa ni hiyo agano. Sasa Mungu akamwambia hao watoto watakuwa watumwa kwa sababu ya kusinzia kidogo. Lakini hata kama ni hivyo, Abrahamu hata kama baadaye akiwa amezeeka, wakiwa na Sara, hata kama walijaribu kwenda shortcut zote, neno la Mungu lilitimia katika maisha yao, kwa sababu walipata mtoto Isaka. Na walipopata mtoto Isaka, basi kupitia Isaka tukazaliwa mpaka tukafikiwa sisi, tukawa katika kile kizazi cha Ibrahimu. Kwa sababu gani? Ahadi za Mungu ni za kweli na ni za amina. Walikuwa na hizo changamoto, lakini bado Mungu aliwasaidia. Tunasoma kuhusu huyo Penina, Hana na vile alidhihakiwa na Penina, lakini hata hivyo kusudi la Bwana katika maisha yake lilitimia, kwa maana alizaa nabii. Penina alizaa watoto wengi, lakini hakuna mahali tunasikia watoto wa Penina wakitajwa. Kile kinasemekana tu alizaa watoto wengi, lakini watoto wake vile walienda, vile walifanya, hakuna mahali tunasikia. Lakini tunasikia Hana baada ya kukaa ule muda wote na zile changamoto, yeye aliendelea kumtafuta Mungu wakiwa pamoja na mume wake, waliendelea kutoa dhabihu kama kawaida, lakini baadaye Mungu akampea nabii ambaye ni Samueli, na akarudi akapata Watoto wengine. Kwa hivyo kumaanisha namna gani? Ya kwamba ndio tunaweza kuwa na changamoto katika dunia, kwa maana Biblia inasema dunia kuna dhiki, na Yesu alisema duniani kuna dhiki, duniani kuna changamoto, duniani kuna majaribu. Lakini wapendwa, tukiendelea kumtafuta huyu Mungu, kusudi lake na mpango wake utatimia katika maisha yetu. Kwa hivyo tujipe moyo ndani ya Kristo, tujue vile alimwazia Sauli mambo mazuri, hivyo ndivyo anavyotuwazia, hivyo ndivyo alivyo na mpango mwema kwa sababu ya maisha yetu. Haijalishi kiwango chenye uko, haijalishi hali yako iko namna gani siku ya leo, lakini ukishajua una Mungu ambaye anaenda mbele yako, kwa maana hiyo Isaiah 46 verse 10 inasema ya kwamba Mungu anatangaza mwisho akiwa amesimama kwenye mwanzo. He declares the end akiwa amesimama katika mwanzo wake. So vile tulikuja katika hii dunia, Mungu anajua mwisho wetu vile utakavyokuwa, yale tutakayokumbana nayo, yale tutakayopatana nayo katika dunia, yale tutakayokutana nayo katika hii safari ya Ukristo, Mungu anajua, na yale yote yatakuwa mema, mengine sio mazuri, lakini tukiendelea kumtafuta huyu Mungu atatenda katika maisha yetu. Kwa hivyo tusiwe wa kukata tamaa haraka, tusiwe wa kumwacha huyu Mungu haraka. Ni wakati wa kusimama na kudhihirisha ukuu wa Mungu katika dunia na kudhihirisha yule Mungu unayemwabudu ya kwamba sio Mungu wa kushindwa. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kushindwa. Wewe simama imara, kabiliana na hayo mambo ambayo yanakuja mbele yako. Watoto wameimba, wamesema we are more than conquerors through Christ. Sisi ni washindi zaidi, yani sisi ni zaidi ya washindi. Katika Romans chapter 8 inasema hivyo ya kwamba ni nini kitakachotutenga na upendo wa Kristo? Hakuna. Ni njaa, ni uchi, ni yale mambo yote yameandikwa pale. Anasema la hasha, anasema sisi ni zaidi ya washindi. So Mungu anaona mtu aliye zaidi ya mshindi. So kama wewe unaona kushindwa, Mungu anaona mtu ambaye ameshinda, kwa sababu zaidi ya mshindi ni ya kwamba umeenda beyond ile hali ya kushinda kwako. Kwa hivyo wapendwa, ni wakati wetu tusimame kama mashujaa, kwa sababu Mungu tunayemwabudu ni Mungu aliye hai, ni Mungu anayetupenda, ni Mungu anayetulinda, na ni Mungu aliye pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya church. Kwa hivyo wewe simama imara, kuwa na ule ujasiri. Joshua akaambiwa na watoto wamememorize hiyo, wameshahubiri tayari. Narudia kile wamehubiri. Wamesema ya kwamba katika Joshua chapter 1 pale verse 8 na 9 anasema ya kwamba uwe na moyo wa ushujaa, uwe na moyo wa ujasiri, jipe moyo hata wewe, uwe na moyo wa ujasiri, moyo wa ushujaa, na utafakari neno lake usiku na mchana, nawe utafanikiwa kwa yote unayoyatenda. Kwa hivyo ni mzuri kuwa na ushujaa, na ndio Mungu alimwambia Joshua, inuka kwa sababu mtumishi wangu Musa amekufa. Kuwa na moyo wa ujasiri na moyo wa ushujaa. Hii safari haitaki waoga, na ndio kila siku Mungu anasema be strong, do not fear, usiogope. Kwa sababu gani? Mungu yuko pamoja na wewe. Hautaweza hii safari ukiwa muoga. Mungu anahitaji watu walio na ujasiri, watu walio wako tayari kusimama. Wakati David alisikia kwamba kuna Goliath, na Goliath alikuwa amepigana na mfalme, imeshindikana Sauli, wameogopa, wana wa Israeli wameogopa, wakawa wamepigana na Goliath, amewasumbua kwa muda mrefu sana. Na Daudi na ushujaa wake, na ni kijana mdogo, ameenda kuangalia ndugu zake pale vitani. Maandiko inasema alipoenda akaulizia pale waliokuwa pale, akasema ni nini kinaendelea? Akaambiwa kuna Mfilisti anaitwa Goliatho, na huyu anapigana na watu na hakuna mtu anaweza akamshinda. Ndugu zake wakamuona, wakamwambia kuja, wakamchapa ngoto, wakamwambia sasa wewe na hii kiherehere yako uliacha kondoo za baba na nani, unakuja mshene? Na ujue sasa hawa ni majeshi, wamevaa kijeshi. Sisi wote tunajua vile wanajeshi wetu wako wamevaa kijeshi, wanataka kwenda vitani, wamepangana pale. Soka naulizia na ni katoto kadogo na hakana chochote. Ndugu zake waliona mtoto, waliona mtu ambaye hajielewi, wakamtukana, wakamwambia achana na Wewe enda ukaangalia kondoo za baba na yeye akaulizia tu bado. Aliposikia, ukisoma hiyo hadithi vile inaendelea, ni ya kwamba mpaka akapelekwa kwa mfalme. Wanashangaa, aka katoto kadogo kataweza nini? Na sisi tukiwa wafalme, tukiwa watu wakubwa, tukiwa na majeshi, tunaenda tu Goliathi akikuja tu hivi wote tunatoroka. Yeye akasema ataenda. Mpaka Sauli anamhurumia, anamvalisha mavazi yake, kanajaribu kutembea ni kadogo, ni kama vile mtoto avae nguo yako. Akasikia sitaweza, akasema acha mimi niende hivyo. Wanaona hii ni drama. Lakini Daudi anatoka na anaenda, na majeshi nayo yanamfuata polepole. Imagine kako tu kadogo, majeshi tu yanakuja, yanasema leo tutaona sarakasi. Ndugu zake nadhani walikuwa wanasikia kujinyonga, wanashindwa ni aibu gani anatuletea, na sisi ni watu majeshi wakubwa sana, sasa anaenda kufanya nini? Daudi akaenda pale mpaka yule Goliatho anasema, umenidharau aje siku ya leo, unaniletea katoto kadogo. Lakini kwa sababu mambo ya Mungu si ya udogo, vile nimesema, lazima ukuwe shujaa, lazima ukuwe na ujasiri. Daudi yeye akaenda, yeye hakuelewa mambo mengi sana, alikuwa ile age ya kwamba unashika ile kobeo, unaweka kamawe, unazungusha, unagonga ndege. Na wakati alienda kwa mfalme akamuuliza, wewe ushafanya chochote? Akasema, wakati ninachunga kondoo za baba yangu, simba akija namshika na mrarua, dubu akija namshika na mrarua. Mfalme akasema acha tuone hii sarakasi. Sidhani kuna watu walikuwa na imani na yeye. Lakini alipoenda pale, Mfilisti Goliatho anakuja, anasema mmenidharau namna gani? Naanza kusema leo, akatukana Mungu, akatukana Mungu, akasema leo nitawaua na vichwa vyenu zote zitapewa ndege wa angani. Daudi naye tu anakuja, nadhani tu walikuwa wanamwangalia, najaribiki kupiga hiyo picha vile walikuwa wanamtazama, lakini yeye kawaida yake akazungusha kobeo lake, akazungusha, akazungusha, na yule Mfilisti Goliatho wako pale, Waisraeli wametoroka, jeshi limetoroka, yeye akarusha ile jiwe likaenda likamgonga kwenye uso wake, kipaji cha uso wake. Biblia inasema ya kwamba alilala chini, alianguka ile ya kuanguka kulala chini. Wakashangaa na wakashtuka, kwa sababu haijalishi miaka, haijalishi ukubwa, haijalishi kisomo, haijalishi degree, haijalishi yale mambo mengine yote. Lakini sisemi tusisome, ni mzuri kusoma, ni mzuri kukua mkubwa, ni vizuri kukua na utajiri, ni vizuri kuwa na haya mambo yote, lakini kile kinajalisha ni Mungu wako kama unamjua, kwa sababu Daudi, he knew his God, na kwa hivyo alienda na ujasiri. Na hivyo ndio Mungu anataka tujue Mungu wetu nyakati hizi, Mungu wetu ni nini anaweza fanya. Unasimama na ujasiri, kwa sababu hata Samueli, imagine yeye anamwambia Sauli, mimi nilionyeshwa kukuhusu. Anarudi anaambia Sauli, ukitoka utaenda ukutane na watu walio na mikate, utaenda ukutane na watu walio na mbuzi. Sio ni kukuwa na ujasiri na Mungu, kwa sababu yeye alijua Mungu wake na alijua yule Mungu anaongea na yeye, na anamwambia hata ukienda tena utakutana na watu ambao wanatoa unabii, na wewe pia utatoa unabii. Na ninahesabiwa Sauli naye anahesabiwa among the prophets, wale waliprophesy, na yote aliyokuwa ameambiwa alikutana nayo. Hiyo yote inatakikana ujasiri. Ninapokuhubiria hapa ni kwa sababu nina ujasiri na mambo ya huyu Mungu ambaye ninayemuongea. Hauwezi hubiri kama una ujasiri na Mungu, lakini ukishamjua, hata kama kuko namna gani, utaendelea kuongea habari zake. Kuna watu wengi, mtu unaongea tu habari zako, unajua ilipanda, ilishuka. Wewe ongea habari za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ongea mambo ya huyu Mungu, vile anafanya. Ikiwa alitendea wengine, kwa nini asinitendee? Bwana Yesu asifiwe. Wale tunasoma katika Biblia ni ramani tuliyoachiwa. So sisi tukimtafuta huyu Mungu ya kwamba tumemaanisha na yeye, yeye atatimiza yale ametupangia, na haijalishi miaka. Kwa sababu kuna watu wanasema, huu ni mwaka wa 5 na sijaona kitu Mungu amefanya. Mimi nimejitolea, Mimi nimejipeana kwake, sioni Abrahamu na Sara. Si Mungu bado alikuja dakika ya mwisho. Saa zile watu wamesema hawa ni tasa, watu wamejaribu kufanya yale mambo mengine. And I think nilikuwa nasoma vile Mungu aliweza kumtoa Ibrahimu na akamwambia ya kwamba atoke kwa watu wao. Kwa sababu haya mambo yote yenye Mungu alikuwa anaongea na Ibrahimu na kwao hii maono ingefikia. Ndio Mungu alimwambia toka kati ya watu wenu, nikupeleke kwa nchi yenye nitakao kuambia. Sijui kama kuna watu wanaweza fuata Mungu hivyo. Hujui ni wapi. Hata Ibrahimu akienda anaambia watu wao, sasa mimi ninatoka kwa nchi ya Ur, ninaelekea nchi fulani ambayo Mungu ninaendea mahali Mungu ameniambia. Anaulizwa, mnaenda wapi na mke wako? Kwenye Mungu atatuambia. Wapi? Kwenye Mungu atatuambia. Si watu watampeleka hosi. Hata sasa nianze kuambia Mungu ananiambia nitoke hapa na atanipeleka kwa nchi yenye atajua. Imagine kuamini Mungu hiyo na kukuwa na ujasiri kama huo. Na tunasikia Mungu alimfanya rafiki wake na akaitwa baba wa imani without knowing where he was going. Ameacha watu wao, ameacha nchi yao, ameenda na mke wake. Hawajui wanaenda wapi. Sara naye Mungu alimsaidia kwa sababu naye Sara alifuatana na yeye, Rutu naye akafuatana na yeye. Sijui kama tunaweza fuata Mungu hivyo. Mimi huanga inani challenge hiyo. Hiyo neno nikisoma Genesis chapter 12, vile Mungu alimwambia toka kwa watu wenu na unifuate, na hakumwambia ni wapi anaenda, mpaka mahali sasa alimfikisha akamwambia nchi hii nimekupatia. Hivyo ndo Mungu anataka tumfuate. Hivyo ndo Mungu anataka tumwamini, tukuwe na imani na yeye. Na hatimaye ahadi za Mungu zikakuja zikatimia. Lakini katika nchi yao yale mambo hayangetimia. Katika watu wao yale mambo hayangetimia. Na so sometimes Mungu akikuondoa mahali, wewe kubaliana na yeye. Wacha maswali mengi, kwa sababu kwenye anakupeleka yeye anajua. Wakati mwingine hata Mungu anaweza kukutoa katikati ya watu, akutenganishe na wale watu. Na maybe si rahisi kutolewa katikati ya wale watu, kwa sababu mmekaa na hawa, mumekula na hawa, mumekunywa na hawa, mumekuwa marafiki, lakini Mungu anakuachanisha na hawa. Na wakati mwingine inabidi atumie jambo lenye hautafurahia. Maybe anawakosanisha tu, mnaachana hivyo. Because kuna vitu labda hangefanya wakiwa. Abrahamu hangebarikiwa akiwa kwao, akiwa kwa watu wao, akiwa katika nchi yao, lakini alitoka na akamwamini Mungu. Point yangu ni ya kwamba tukue na hiyo imani kama ya Ibrahimu. Yaani amini Mungu tu kwa moyo wako. Kuwa na hiyo imani ya kwamba toka na uende. Sasa imagine mtu ukiambiwa utoke Kericho na uende, na hujui ni wapi unaenda, na lazima alipeana vitu zake ndio sasa atoke aende. Watu wakabaki wakisema Ibrahimu ile wana shida ya akili. Watu wao wakasema huyu tujui. Sara naye anaulizwa na watu wao, mnaenda pamoja? Tunaenda wapi? Kwenye Mungu atatuambia. That is great faith. Hata sasa Mungu akikuita utaanza kumuuliza, nifanye hii, nitaacha aje hii, nitaacha aje hii, nitaacha aje hii, nitafanya aje ile ingine. But sasa wewe ukikubali, Mungu anakuja na anatenda. So siku ya leo, naona dakika zangu zimeisha. Siku hii ya leo ningependa moyo wako uinuke. Uamini Mungu katika hiyo hali yako, anakuwazia mazuri. Ana mpango mwema kwako. Na kesho yako iko mikononi mwake. Yeye anajua kile ameandaa. Na ni sisi tu wa Kristo tunakuanga na shaka na yeye. Ni sisi tu wa Kristo kakitu kakikuja tunaona ni kakubwa kuliko Mungu. Ikiwa Saul anatoka anaenda, hata hajui anaenda wapi, yeye anaenda kutafuta kondoo, punda za baba yake. Lakini kumbe ni yeye Mungu anatafuta. Huko kote alikuwa anazunguka tu, Mungu alimuelekesha tu. So na wewe Mungu anakutafuta. Na wewe endelea kumtafuta, endelea kukaa ndani yake.
Na mambo yakiwa magumu, endea watumishi wa Mungu. Na Yesu asifiwe. Wacha kung'ang'ana nayo. Kuna ingine tu inataka neno. Baada ya Saul kufika kwa mtumishi wa Mungu kuulizia, hawakusema waende kwa waganga, walisema twende kwa muonaji. Walipoona hatuna namna ingine, walienda pale. Walipoenda, punda nazo zikafanya nini? Zikapatikana. So labda ni neno moja tu litanenwa kwa maisha yako na maisha yako inakuwa salama. So wacha kubebana na mambo. Wacha kubebana na mambo. Na sisemi uende kwa kila mtu. Si kwamba Israeli hakukuwa na wengine, walikuwako. Lakini kuna huyu alispecify. Akasema huyo ni mtu wa Mungu, mwenye anaheshimika, mwenye anajulikana. So na wewe wacha kubebana na mambo tu, wewe ni Mkristo na mengine yako juu yako. Kwa nini Mungu aliweka pastors, apostles, evangelists, prophets, teachers of the word? Kwa nini aliwaweka? Because kuna zingine hautawezana nazo, zinahitaji kuhani. Kuna zingine sisi hatutawezana nazo tukiwa hapa chini, inahitaji president. Na unasikia kuna kingly anointing, priestly anointing na hizo zingine. So kuna ingine tu inangoja ukuje tu uambiwe neno na mtumishi wa Mungu, na wewe uamini kwa moyo wako, ukubaliane na lile neno na Mungu anatimiza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi tunajikaza kama Wakristo. Watumishi wa Bwana walipewa hiyo kazi ya kufanya, wewe uko tu pale unapambana na hali zako, na ni neno moja tu linahitajika. Wakati Hana alikuwa pale anaomba tu, analia, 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 hakuwa ameambia Eli chochote. Mpaka Eli akamwambia, we mama utakuwa mlevi mpaka saa ngapi? Sasa ni wakati wa ibada, ya bado tu ako pale. Sasa akamuuliza, utakuwa mlevi mpaka lini wewe? Akasema hapana, mjakazi wako ni ombi lake anapeana kwa Mungu. Naye akamwambia na iwe hivyo, na Mungu akupatie kulingana na hoja yako. Usiku huo alipata mimba ya Samueli, lakini alikuwa ameng'ang'ana kwenda sana kililia Mungu. So nasema namna gani? Biblia inasema aminini manabii wake, nanyi mtafanya nini? Mtafanikiwa. Wacha tuisome, hata sikuwa niisome. Kwa katika Chronicles chapter 20:20. Nataka nione kama ni first ama ni second, ama tusomee kwa haraka. Second Chronicles chapter 20 verse 20. Tusomewe pastor ama vijana umepata.
Mambo ya Nyakati wa Pili 20:20 inasema, wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika; waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
Aha. Amini Bwana Mungu wako na utafanya nini? Utakuwa established, utathibitika. Yaani Mungu atakupanda, au utathibitika, utaweza kukuwa established. Alafu believe in his prophets and you will do what? Prosper. So where is the prosperity? Neno linasema aje? Prosperity iko wapi? Kwa Mungu, kwa manabii ama kwa watumishi wa Mungu. Nawe utafanya nini? Utafanikiwa. But English says you will prosper. All of us, we desire to prosper. Tunatamani kufanikiwa. So believe. Na ndio unaona Saul, he believed. Na wakati alibelieve, Mungu naye akajidhihirisha kwake.
But nilisema baadaye kusoma hiyo hadithi, Mungu ndiye alimteua. Saizi tukiomba chochote Mungu anatupatia. So wana wa Israeli waliitisha cha nguvu. Na ndio kusoma katika kitabu cha James inasema there is heavenly wisdom and earthly wisdom. So na ndio anasema tunaomba na hatupati kwa sababu tunaomba kulingana na tamaa zetu. Tunaomba kulingana na tamaa zetu. So hata maombi, juu kama sasa kuna mtu anaweza omba kwa sababu ya tamaa ya kile ako nacho na kuna vile anaongea. So tamaa yako, unaomba kwa sababu yako, unaomba kwa sababu ya tamaa yako wewe mwenyewe. Kwa sababu hao walisema tunataka kufanana na wale wengine wako na mfalme. So any prayer yenye hata kama tunaomba hapa kanisa, kama hata sisi tunaomba tufanane na makanisa zile kubwa, that is a miss. Na mimi nataka Mungu aniinue nifanane na akina fulani. Nifa. So wao walitaka wafanane and God gave them their king. Na ndio unasikia akisema David, a man from God owns heart. Yaani Daudi aliyetoka katika moyo wa Mungu. Lakini wale walipewa their king. Hata ukisoma pale inasema they demanded a king, so they were given their king. Walipewa mfalme wao mwenye atawatawala wa kuwafinyilia na hayo mambo mengine yote. So kumaanisha wakati tunaomba pia lazima tuelewe. There was a time tulijifunza praying according to the will of God, kuomba kulingana na mapenzi ya Mungu. So some prayers, maombi mengine tunaweza kuwa tukiomba but inakuwa ni miss, hatupati kwa sababu hatuombi vile kulingana na mapenzi ya Mungu wetu. So nataka mchana huu wa leo twende mbele za Bwana, tujiombee ya kwamba Mungu aweze kutusaidia. Na leo vile Saul alienda kutafuta zile punda ambazo zilikuwa zimepotea, labda na wewe kuna kitu kwa maisha yako unahisi umepoteza. Maybe umepoteza upendo, maybe umepoteza maombi, maybe umepoteza kusoma neno la Bwana. Ulipenda kusoma mwanzo, saizi imepotea. Hausomi Biblia, hausomi neno la Bwana. Ikiwa ni maombi, hauombi. Zamani ungeomba, saizi hauombi. So which means kuna kitu umepoteza. Mwanzo ulikuwa na huo upendo wa kupenda Mungu, ulikuwa na hiyo zili ya Mungu, yani ulikuwa na ile kutamani Mungu na kumfuata kabisa katika maisha yako. Lakini saa hizi hata we mwenyewe unajisikia tu kuna kitu kimebadilika kwa maisha yangu. Si siku ya leo Mungu asababishe upokee tena, irejeshwe kwako tena. Kwa maana katika Joel chapter 2 inasema Mungu atarejesha zile ambazo zimepotea, zile zimekuliwa na madumadu. Madumadu inaweza kuwa ni shughuli zako, madumadu inaweza kuwa ni kazi yako. Sasa hauna muda na Mungu kwa sababu unafika umechoka. So madumadu inasimamia mambo mengi sana katika maisha yetu. Madumadu inaweza kuwa labda ulipatwa na hasira kwa sababu ya jambo fulani, ukarusha mikono ukasema sitafanya. Hiyo imekuliwa na madumadu. But thank God anasema ya kwamba he will restore back. He is God who restores. Ni yeye anayerejesha. Kwa hivyo ni mzuri siku ya leo tuende mbele za Bwana, umwambie ni nini hicho ambacho umepoteza. Labda hata ulikuwa na gift, ulikuwa na vipawa, lakini sasa zilishapotea. Ni mzuri kumwambia Bwana leo, kama vile punda zilipatikana, Mungu aweze kusababisha kile ambacho kilipotea uweze kukipata katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu Mungu anarejesha, Mungu anapeana, Mungu anarudisha, kwa sababu yeye ni Mungu wa kurudisha katika jina la Yesu Kristo. Another thing, hiyo hali yako na mambo yako, tumesema Mungu anajua zaidi kukuliko. Mpelekee hiyo hoja yako, mpelekee hilo hitaji lako, mwambie Bwana, umesema na moyo wangu, na wewe unaelewa mwanzo na mwisho wangu, na haya mambo yote unisaidie na unipe neema, kwa sababu labda saa hizi uko katika majaribu, kwa sababu hii dunia ina majaribu, hii dunia ina changamoto nyingi sana. Labda uko katika hiyo changamoto siku ya leo, Omba Bwana akupe neema uweze kushinda hiyo changamoto. Si changamoto ikushinde, si lile jaribu likushinde, wewe uweze kushinda katika jina la Yesu Kristo. Ningependa tusimame kwa miguu yetu, tuende mbele za Bwana, tujiombee katika maisha yetu katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu Mungu aliyemjua Sauli, aliyepanga mambo kwa sababu ya Sauli, aliyemtayarisha nabii aliyekuwa ni Samueli, yeye ana mambo mazuri pia katika maisha yako, na yeye akianza yeye atakamilisha. Na ndio unasikia Biblia ikisema ya kwamba aliyeanzisha kazi njema ndani yetu yeye mwenyewe ataikamilisha. Usiruhusu shetani akamilishe, usiruhusu wanadamu wakamilishe hiyo kazi ambayo Mungu alianzisha ndani ya maisha yako. Hakuna yeyote atazuilia Mungu atimize kusudi lake juu ya maisha yako. Kwa hivyo jiombee siku ya leo katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba every plan, kila mpango ambao Mungu ako nao kwa sababu ya maisha yako ukaweza kutimia katika jina la Yesu Kristo. Ramashanda rabaganda rabaseta ramasheria bazoria, in the mighty name of Jesus. Wewe ndiye Mungu wetu uliyekuwa wakati wa Samueli, uliyenena na Samueli, uliyeongoza Samueli. Wewe ndiye Mungu wetu Jehova, uliyeziumba mbingu na nchi katika jina la Yesu Kristo. Wewe ndiye uliyekuwako, wewe.